Leo niko na kocha wa Asku. Kocha wa Asku atajitambulisha majina ye mwenyewe. Ni kocha mahiri sana, kocha mtulivu, kocha ambaye amefanya vizuri sana na timu ya Asku. Ila sijajua kwa nini mara nyingi anakuwa anakwamia sehemu za mwishoni kabisa ili hafike na yeye afikie kabisa pale anapotaka malengo yake. Atatuambia maandalizi na atatuambia sababu ya kukwama ligi 6 mfululizo na akiwa na timu ya O3 Asku. Amepita na wachezaji wengi sana ambao yeye anawafahamu wengi wengi, tena wachezaji wazuri, na mpaka leo ana wachezaji wazuri. Bwana, mimi nilisikitika tu ligi iliyoisha kuangushwa kwenye hatua ya 8 bora, sehemu ambako yeye alikuwa ashakuwa na advantage lakini alibaki. Atatuambia sababu ni nini ya kwenda kushindwa ligi 6 kufika fainali na changamoto gani amekutana nayo na mambo mengi na mengi kadha na kadha. Atatuambia ni wachezaji gani ambao yeye ashapita nao afu wakamsumbua, atatuambia hapa. Tuko na kocha wa Asku, sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Nyuma ya kamera liko Shebdike, mzee wa kazi, mzee wa burudani. Kocha, habari ya asubuhi?
Salama.
Mzima?
Mzima.
Mbona kama uchangamki?
Kawaida mchoko wa zoezi.
Mchoko wa zoezi. Haya, leo nimekuta mazoezi yapo kweli, na mimi naona wachezaji wamechangamka na sijajua kama ndio gisi wanavyokuaga kila siku au vipi
Hiyo ni kawaida kabisa.
kwa wachezaji. Haya, tuanzie hapa kocha. Majina kwanza.
Mimi naitwa Shabani Mboko, maarufu ni Gaboy.
Nega Boy. Hii Nega Boy bwana, nitamuuliza aliitoa wapi. Haya, hata mimi niwaambie tu ili kwanza, hata kabla tujaingia kwenye interview. Huyu bwana tulisoma naye. Tulisoma naye sisi hapa ni makolege ndo wanasema. Kwa hiyo analielewa hilo. Sawa, kocha. King Villa. Sawa, eh? Watoto wadogo. Kasako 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 mpaka 4. Hapa tuko na watoto wadogo. Tuache kwanza hapo. Nafikiri wewe ulichukua timu baada ya Kinua kuingia madarakani au ulikuwa kabla ya Kinua?
Mimi nina muda mrefu. Nina muda mrefu, nafikiri toka Kinua angali kocha. Ya, nina muda mrefu sana kwenye timu.
Kwa hiyo inaweza kuwa kama miaka mingapi?
Nafikiri takriban miaka 8.
Uko na timu ya O3 Asku?
Ndio.
Kwa hiyo umekaa hapa, wewe ni kongwe?
Kongwe kabisa.
Unaielewa sana.
Naielewa.
Tuanze hatua kabla ya Kinua hajachukua shirikisho. Bado angali kocha wa Bilombe. Ni changamoto gani ambayo ulikutana nayo kwanza kwenye hiyo timu? Kwa sababu nakumbuka kabla ya Kinua kulikuwa wachezaji wazuri sana ambao ulikuwa tena wachezaji wazuri kweli. Ni kipi ulikutana nacho kigumu sana mpaka ukaona eti kwa hao wachezaji mimi sitoweza na siwezi weza kuendelea? Kilikukatisha tamaa kabla wewe haujakaa sana, ni kipi?
Mimi nafikiri nilivyopewa timu, kwanza nilianza kuwa kocha msaidizi takriban miaka 3. Na nilivyopata muda wa kupewa madaraka kuwa kocha mkuu, ya kwenye misukosuko, sababu nilikuta timu kiwango kidogo kilikuwa kipo sawa kwa changamoto za vijiji, nafikiri unaelewa changamoto za wachezaji, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tulipambana tukawa tumeendelea.
Haya, kuna wachezaji wako wa tatu wazuri sana, Kitima, Selemani, sijui kama na huyu mwingine jina imenitoka. Walivyotoka kwenye timu, wewe uliona kwamba ni kipi kimepungukiwa sehemu yako?
Ya ndugu mtangazaji, mimi nafikiri enzi hizo mimi sina historia kubwa sana ya kucheza na Selemani huyu ambaye amesema Angola, lakini nimecheza sana na Kitima, ndio. Na kwa upande wa Selemani nafikiri muda ambao nimetunukiwa kuwa kocha mkuu ndio muda ambao nimeingia kwenye madhaifu ya magonjwa. Pia Angola naye tulicheza naye kama nafikiri ligi 2, naye akawa amepata shida ya magonjwa, lakini Kitima ndio nimedumu naye sana.
Na Kitima alikuwa motere sana. Alivyotoka wewe uliona ni kipi kilikubana sana?
Ya ndugu mtangazaji, mimi nafikiri panapotoka mchezaji mkubwa, ila mimi naweza nikasema nilishukuru Mungu maana niliingia kwenye maandalizi na tukawa tumefanya vizuri tukafika finali, ila tuliandaa timu kweli kwa muda.
Sawa. King Villa TV 16. Watoto wadogo 16 kama sijasahau. Kuangukia 16. 8 8 watoto wadogo 8.
King Villa 8 watoto wadogo Watoto wadogo nafikiri ya 16.
Watoto wadogo 16, mimi nakumbuka 16. Kasako awamu ya kwanza 16. Kasako awamu ya pili 8.
Nusu finali.
Nusu finali ndo ulicheza na
Nimeshacheza nusu finali na Abetro mara mbili. Amenitoa kwenye mapendo uwanja wa Yanga Boys.
zote mlikutana hapo hapo. Awamu ya pili ndo ulicheza nusu finali na Abeto.
Na Abetro.
Awamu ya tatu tena nusu finali na Abeto.
Na Abetro.
Awamu ya nne ndio hii ambayo mlicheza 8 bora na kia.
Nafikiri bora.
Sawa, tuanzie hapo hizo changamoto. Ni kipi kinakwamisha ukishafika hii hatua makundi unafanya vizuri, ukiingia 16 8 mpaka 4 unakuwa unaishia hapa? Wewe kama mwalimu wa timu, ni changamoto gani ambayo inakufanya mpaka usitoboe kufika finali kwa ligi sita? Nafikiria hivyo.
Ni kweli ndugu mtangazaji, mimi nafikiri nina ligi za kutosha, naishia nusu fainali. Katika muda ambao nimedumu nimeshashiriki fainali moja nikapoteza, nusu fainali hazikosi kama sita hivi. Mimi nafikiri changamoto zipo nyingi kwa mazingira, niweze kusema kwa maandalizi ni mazuri, lakini tunapofikia sehemu hizo unakuta kile ambacho unachokiandaa mwenzio naye anaandaa ili mpate matokeo. Na ugumu na kitu ambacho wanajiuliza kwa nini natolewa kwenye penalti. Maana nusu fainali zote hizo ambazo nazozitaja hapa unakuta natolewa kwenye mikwaju ya penalti. Kwa hiyo tutazidi kujifunza kwa maandalizi kwa wachezaji, lakini kikubwa zaidi na ambayo wanaona changamoto ni wachezaji wangu kutokujiamini upigaji wa penalti. Hiyo huwa ni changamoto kubwa ambayo ninayo. Maana tukifika kata mikwaju nikitaja fulani nakuta wengi wanafanya nini? Wanatetemeka, wajiamini. Yeah.
Changamoto mikojo ya penalty wachezaji bwana ni changamoto tu, hata hivyo. Sio huko, hata Ulaya vipo. Mchezaji anakataa kupiga penalty kwa sababu sio mtaalamu. Hainaga utaalamu penalty. Hata mwalimu akipewa 5 anashindwa zote 5. Sio yeye tu, hainaga utaalamu kabisa. Haya, kocha, watoto wadogo tuko ndani yake sasa hivi, awamu ya pili. Sijajua maandalizi ikoje. Maandalizi yako tofauti na hizi ligi sita ambazo zimepita hapa. Umeongeza nguvu kiasi gani, na ile changamoto ya penalty umefanyia kazi kwa kiasi gani, na umekaa na wachezaji wako umewaambia nini kuhusiana na hiyo changamoto?
Ni kweli mimi nafikiri watoto wadogo kapu imetufikia na sisi tarehe 6 tupo uwanjani. Kwanza mchezo ni mgumu. Mchezo ni mgumu sababu timu ambayo anaenda kucheza nayo ni timu kubwa, naomba ueledi mkubwa na umakini. Maandalizi hapo vizuri na yale makosa makosa ambayo tunayaona ya kibinadamu, kiwachezaji, kiufundi, mashabiki tunarekebisha. Nafikiri mambo ni mazuri.
D1 Baraka Mosa na Makabe Asira kwenye kundi moja, na tarehe 6 nafikiri unaanza na D1. Ushawahi kukutana na D1 mara ngapi kwenye ligi?
Mimi nafikiri katika rekodi itakuwa ngumu, ila nafikiri tumeshakutana muda wa kutosha, mechi nyingi, ila kusema kwamba idadi sina kumbukumbu.
Ushapoteza ngapi?
Nimeshapoteza nyingi, nafikiri droni inaweza kuwa ni mbili. Muda wangu mimi kuwa mwalimu, droni mbili, nafikiri kupoteza inaweza kuwa kama mechi kati ya 4 au 3.
Uwepesi ambao unauona kwenye kundi wako unauonea wapi, na ugumu kwenye kundi ya E? Sisi tunasema E, wenzetu wanasema E. Uwepesi na ugumu kwenye kundi unauona sehemu gani wewe kama mwalimu?
Mimi wepesi naweza nikasema ni maandalizi yangu ndio wepesi ambao nauona. Siwezi nikasema wepesi mwingine labda timu pinzani kwa kuwa naye anajiandaa, lakini kwa maandalizi yangu ndio wepesi wangu.
Hebu tuzungumzie hili kocha. Changamoto sasa hivi nyinyi walimu na wachezaji wanalilia sana viongozi wa matimu kuhusiana na ligi kama hivi ndio inaanza, watoto wadogo unaandaa na wachezaji tuseme kwa mfano 42, 38, 30, 20 na hatua ya kwanza unacheza mchezo wa kwanza, mchezo wa pili, mchezo wa tatu unamaliza. Ukiingia hatua ya makundi, ukimaliza hatua ya makundi unaingia 16 bora, wanakuongezea wachezaji. Unatoka 16 bora ukiingia 8 wanakuongezea wachezaji. Wewe hapa hichi kitu unakizungumziaje wewe kama mwalimu? Kwa sababu hizi changamoto tumeshakutana nazo sana hata kwenye magrupu yetu ya WhatsApp.
Watu wanalizungumzia sana. Ni nini ambao mnakutana nayo nyinyi kama walimu kwa upande wenu ukikutana na hiyo changamoto?
Ndio ndugu mtangazaji, mimi nafikiri kwa swala hilo la wachezaji, mimi siwezi nikagusia sana wenye vitu wa matimu, kwa kuwa mazingira ambayo tunayoishi hatuna ule ushirikiano kama anavyokaa shirikisho za kimataifa, unakuta wanateua uongozi wa wenye viti ili hoja zile zinawafikia kwa wakati. Hiyo ni changamoto ambayo tunakumbana nayo na tumesha iwakilisha muda wa kutosha, miaka ya kutosha, lakini haifanyiziwi kazi. Ila tulishukuru Mungu kikao hichi ambacho tulishirikishwa na viongozi wa matimu, tukawa tumetoa pendekezo, at least ndio tumekubaliwa, ila tunasubiri, je, vitatekelezwa? Hiyo ni kawaida, haitakiwi tupeleke wachezaji wachache, maana ni wengi. Kwa nini tupeleke wachache? Bora nipeleke wengi, nijue naanza nani naacha nani.
Kwa hiyo kuongezewa kikosi katikati ya mchezo kwako wewe haikupe tabu?
Kuongezewa kikosi kama nimeshacheza ni vizuri, ni vizuri.
Hauoni kama inakupa ugumu wale ulioandaa nao, kama kisi unavyosema 40 na 30 na unapeleka 18, unakuja kujikuta kwenye ile 30 ndio umeandaa nao ligi yako, kwenye ile 18 umeenda nao, lakini kwenye ile 18 tena wanakuambia upunguze wale ambao uliandaa nao, wanakuletea watu wapya. Wewe waone kama inakupatia ugumu sana kwa kwenda kucheza mfumo wako ambao uliandaa kwenda kupambana kwenye ule mchezo ambao unaenda kucheza?
Mimi nafikiri swala la kuongezewa wachezaji ambao hujaandaa nao, nafikiri mimi ni mwalimu na taratibu natakiwa nisajilishiwe mchezaji kabla ya mchezo ili tuandane naye. Siwezi nikamtumikisha mchezaji ambaye amefika leo, kesho nimpe nafasi, ni kitu ambacho hakipo. Na swala la usajili inatakiwa washirikiane na mimi, na mapungufu namba fulani, namba fulani, namba fulani, naomba niongezee. Kwa hiyo swala kusema tu kwamba niache fulani ambaye nimeandaa naye niweke mtu ambaye sijamjua na kiwango gani, hiyo ni ngumu.
Kwako wewe unaona ni ngumu sana, lakini kuna watu wengine wanaipokea. Bwana we, mimi niko na kocha hapa, ni kocha wa ASKU. Tunapiga naye story, anatuambia mengi. Nafikiria hapa atatueleza kile ambacho sisi tulikuwa nacho na maswali vichwani mwetu tulikuwa tunajiuliza sana kuhusiana na timu ya ASKU. Nikwambie siri moja bwana. Kocha huyu ndo kocha ambaye amekaa miaka ya kutosha kwenye timu moja hapa Nyarugusu. Kifuata historia tu miaka 8 sasa hivi alivyosema. Ukiangalia kwa timu zingine hakuna hata ambaye ameshafikisha miaka 2 iko na timu. Ligi ikiisha anatoka mwingine anakamata nafasi, lakini yeye ndo anaongoza. Tunataka tuulize siri ni nini ya yeye kukaa kwenye timu miaka 8 alafu asichukue hata kombe. Kocha, miaka 8 huko kwenye timu, siri yako ni nini?
Mimi sina siri yoyote. Jambo la kwanza ni elimu ambayo nilionayo, umakini wa kazi ambao nilionao, na ninavyoandaa timu ndio kitu ambacho kinaniweka, wachezaji wananiamini, viongozi wananiamini, nafikiri kinanipa matumaini na ipo siku nitafanikisha.
Hujawahi kuwaza hata kutoka kwenye timu ya O3 ili uende utafute changamoto kwenye timu nyingine?
Hiyo nafikiria ipo, na pia nakaribisha timu yoyote ile ambayo ipo huru kuja kunitafuta kwa mazungumzo, tukikubaliana mimi naenda, haina shida.
Kuna story ilitrend kwamba Bilombe GH walikutafuta sana, lakini uliwapatia masharti mawili, na yale masharti moja ndo walikubali, nyingine walishindwa. Je, ni kweli?
Hapana, sio kweli, bali taarifa ilinifikia, ila tulikuwa tujakubaliana chochote. Ilikuwa tu ni taarifa ndondo ambayo imenifikia, ila kwa mazungumzo ilikuwa bado. Ila timu ambayo ilinifikia na tukaongea nayo ni Manakali.
Kwa hiyo sasa mbona tena uko kwa O3 hujaenda Manakali?
Nafikiri upande wa Manakali wakala wangu ndo aliongea na viongozi wa Manakali. Mimi nilikuwa nipo nje ya kambi. Ya wakawa wamemaliza taratibu zao. Sasa unajua sisi ni walimu, usajili wangu ulipitika kwenye ndani ya ligi. Ikanilazimu wao waniitishe nifanye nini? Mimi nije. Nikamwambia hapana, itabidi mimi katika mambo yangu niache nimeseti, nitaanza maandalizi kwenye game ya pili itaendelea. Sasa wao walikuwa wanahitaji mimi nianze nao mechi ya kwanza, kitu ambacho kilikuwa ni kigumu sana. Ikabidi waje achukue, walichukua ameshakiweka timu tena, tukaingia nayo mazungumzo.
Kwa hiyo hapa mkataba unaendelea mpaka miaka mingapi?
Nafikiri upande wa mkataba hapa sio mrefu sana, ni miaka 2.
Mazee, nyie ambao mnatafuta kocha, miaka 2 hatakuwa hana tena kikaratasi na ASKU. Kocha, mimi bwana huwa nakukubali sana, na kuna jambo moja tu nakuwa niko najiuliza sana, ukikuwa huko kwenye mchezo ni nini ambao unakuwa unaangalia sana mpaka ukuwe tofauti na wenzako? Mchezaji wako anaweza akachezewa makosa, utaishia tu kujisemeza mwenyewe, lakini hautaenda mezani kama makocha wengine. Wewe huwa ni kipi kinakufanya usisogee pale mezani ili upambane wewe mwenyewe kama wewe?
Mimi nafikiri hiyo ni kweli. Kwanza mimi taaluma yangu mimi ni mwalimu. Na mwalimu najibezi na wachezaji, sijibezi na mwamuzi. Maana mwamuzi yeye ana elimu yake tofauti na elimu yangu. Labda tunaweza tukasema sisi walimu tuna nusu ya urefari, lakini siwezi nikaingilia majukumu yake, maana sijui mpaka wake wa kumwadhibu mchezaji. Kitu ambacho kimeniweka pale ni kujenga mchezaji kisaikolojia na kusoma mchezo unaendaje ili nipate matokeo, au nafikiri ndo kazi yangu. Lakini mambo ya kwenda kulalama pale mezani, hapana.
Wachezaji wangapi umeongeza kwenye hii ligi na wangapi ambao umewapunguza kwenye hii ligi ya watoto wadogo?
Mimi nafikiri katika idadi ya wachezaji sijapunguza mchezaji, maana nilikuwa na uhaba wa wachezaji. Ila nimeongeza kama wachezaji 7 ambao nimeongeza.
Na wote wanaingia kwenye mfumo au ndo bado wengine wote wameshafika au bado wengine hawajafika?
Nafikiri kama ulivyoona, maana umefika kwa wakati, wote wapo kabisa, wapo kwenye mfumo.
Mpaka sasa timu ambayo inaongoza kuwa na mfungaji mwenye mabao mengi kwenye muhula wa Kinua ni O3. Wako na Samuel ambaye alikipiga Young Boys, alifunga kama goli 9, sijui 9 hizo 7 hivi. Yeye ndo ameongoza toka Kinua ingie kumaliza na goli nyingi kwenye ligi moja. Samuel bwana yupo, lakini tunashangaa alivyokipiga na Young Boys alivyokuja O3 amemaliza ligi hata hana goli 5. Siri ni nini?
Ndio, ndugu mtangazaji, nafikiri sio kwa mazingira haya tu, hata ulimwenguni huwa inaendana na kundi ambao uliopo. Kundi ambao uliopo una timu za hadhi gani? Yawezekana mimi naweza nikaingia kwenye timu ambazo zina hadhi ya chini, ni lazima matokeo yatakuwa mazuri. Lakini kundi ambalo tulikuwepo kidogo ilikuwa ni kundi ambayo ina changamoto. Ila kupata matokeo ni kawaida, nafikiri hiyo ndio inaweza ikawa ni changamoto. Sio kwamba hawezi akafunga, maana yeye ndio kinara wetu mfungaji. Kwa hiyo namwamini.
Ni mchezaji gani ambao kwenye kikosi chako ukimkosa unaona kama mipangilio yako na mifumo yako inapanguka?
Mimi nafikiri katika swala la walimu au elimu yangu, sinaga ule mfumo wa kusema kwamba nikimkosa fulani napoteza kila kitu. Sinaga huo mfumo. Mimi huwa naamini kila mchezaji kwenye posti, maana nikimwandaa mchezaji anatakiwa aingie kama mwingine. Lakini ni kweli kuna vitu ambavyo naweza nikamisi. Kuna vitu ambavyo naweza nikamisi, labda angekuwa fulani ingekuwa hivi, lakini naweza nikasema kiujumla wachezaji wote wapo vizuri.
Dabi ya O3 ASKU na H3 Club United. Umeshakutana nao mara 3 kama sijasahau, mara 2 na zote unashinda. Unakuwa na changamoto gani ukikutana na Club United? Najua ni majirani, lakini ni lazima changamoto iwepo. Ile ukikutana na Club United, wewe kama mwalimu huwa ni changamoto gani na unakuwa unaiambia kamati yako nini na wachezaji wako unawafundishaga na unawaambia nini?
Hiyo dabi ya Club United na ASKU ni kweli huwa ni ngumu, sababu sisi ni majirani, tunashare vitu vingi. Kwa hiyo swala la kuandaa timu ili upate matokeo kwanza ni kuingiza wachezaji nidhamu. Jambo la pili ni kukaa na viongozi wawe makini katika swala la uandaaji. Na jambo la tatu kuepusha hii migogoro ya mashabiki. Najua mpira wa kambini mashabiki wetu na wenyewe wanachangia asilimia kubwa ya kupotosha maendeleo ya soka yetu. Kwa hivyo ni vipengele ambavyo mimi wanadili navyo, sababu tukiingia kwenye mchezo natakiwa tuwe na umakini.
Tusidharau sababu ni timu labda imetoka daraja la pili imepanda, tayari imeshakuwa ni timu ya daraja la kwanza, na ina historia nzuri na wachezaji wazuri. Inaomba umakini, utulivu na weledi mkubwa kwa wachezaji. Ina maana cha kwanza ni nidhamu. Tusichukulie kwamba mimi nimepata mpira nifanye hiki nisifike. Tunaenda kutafuta matokeo.
Abedi TV.
Na tumemfuata vizuri sana mwalimu gisi anavyotuambia. Anatuambia kisomi, yani majibu ambayo yuko ananijibu kisomi zaidi. Haya, neno ya mwisho kabisa, maandalizi yako sasa, watoto wadogo awamu ya pili, maandalizi yakoje? Je, haya maandalizi ya watoto wadogo yako tofauti na ligi zilizopita ama vipi? Utuambie maandalizi yako ikoje na mashabiki wako wa ASKU uambie neno moja kabisa ili wajue kwamba mwalimu wetu bwana ametuambia hichi.
Ndio ndugu mtangazaji, upande wa maandalizi kwenye ligi ya watoto wadogo, maandalizi yapo vizuri, lakini naweza kusema changamoto ni moja. Na ili labda nitalizungumza kwa wadau wote au wanasoka wote kambini, ni kama ombi kwa shirikisho yetu, angalau tubadilishie mfumo wa aina ya kucheza. Muda wa kuandaa timu ni mfupi sana. Tumetoka kucheza ligi ya Kasa Cup, tena tumeandaa kwenye ligi ya watoto wadogo Cup. Nakuta ule muda wa kuandaa ni finyo sana. Hivyo nategemea ni akili kubwa ambayo natakiwa sana uitumie kuanzia mechi ya kwanza hadi mechi ya mwisho. Kwa hiyo tungeomba tuwepo na pre-season hata ya wiki 2, wiki 3, mwezi au miezi miwili tunaandaa ili tujue kiwango cha timu yangu kipoje. Ila nikisema kwa maandalizi yangu kwa sasa yapo vizuri kama ulivyoyaona, na tutegemee mambo mazuri. Kwa upande wa mashabiki, mimi niseme kwamba mashabiki wangu watulie. Cha kwanza ambacho nawaasa zaidi na washauri, tushirikiane, tuaminiane, ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, tukubali matokeo, sababu mpira una matokeo matatu, na asiyekubali kushindwa sio mshindani. Sisi tunajiandaa hapa, tunaokutana nao pia wanajiandaa, lakini mashabiki wetu kambini huwa wajui rekodi ni nini. Mimi leo nakutana na timu ambayo sina rekodi nayo, wanategemea kitu gani? Ni uweledi, ni umakini, ni ule ushirikiano, ili tufanye nini? Tunatoboa vipi kwa timu hii? Kwa hiyo mimi niombe wawe watulivu, twende tukasome mchezo, twende tukaone mechi, twende tukaone burudani iwe ya amani na haki. Matokeo yote tukubaliane nayo, maana ndo soka inavyosema.
Bwana ndo kama hivyo, mwalimu amemaliza yote. Mimi sina neno. Takachomuomba tu atuambie neno ya mwisho na ushauri wake sasa kwa soka ya Nyarugusu, shirikisho, wakereketwa, mashabiki wa timu zote na ulimwenguni kote wanaofuatilia michezo ya Nyarugusu. Yeye kama mwalimu anatushauri nini na huwa anatakiwa atuambie ni ugumu gani ambao uko kwenye ligi hizi zetu za Nyarugusu. Yaani ushauri wake na ugumu ile atuambie, labda baadaye wanaweza wakafanya mabadiliko shirikisho na nini, na maoni yake na maombi na mapendekezo ambayo atakuwa iko nayo ili atoe kwa wanasoka wote pamoja na shirikisho. Neno ya mwisho kabisa, maoni na ushauri kwa upande wa wanasoka wote.
Ndio, kwa upande wa wanasoka ndio naanza nao. Mimi kwanza niwapongeze. Tunavyojitolea kuacha majukumu yetu kwenda kutushuhudia ni jambo la kupongeza sana. Ila mimi tu ningeomba tunapofika uwanjani leo hii kambini, soka yetu inatizama ulimwenguni, na tumeshakuwa na taratibu za kuletea wachezaji hata Ulaya, ukija utacheza. Kwa hiyo mimi ningeomba ile hali, mfano tumepata bao, unakuta mashabiki wanaingia wote uwanjani kushangilia. Leo hii tuna TV zina rekodi, kamera zipo. Sasa ule muda ambao unaoingia uwanjani unapoteza nini? Mwelekeo wa kamera kurekodi, matukio yanakuwa sio thabiti. Kwa hiyo mimi kwa upande wa mashabiki hilo ningeomba wawe makini. Tunapopiga bao, acha wachezaji wawafuate wenyewe mashabiki wao. Na jambo lingine ningeomba shirikisho ya kutenga mashabiki wale rasmi wawe na vitambulisho, ili wanapofika kwenye mchezo wao wanaandaliwa sehemu yao maalum ya kukaa, ili mchezaji anapopiga bao awe na ile shamra shamra anaenda kushangilia kwenye mashabiki zangu. Sio unakuta mchezaji ameshafunga goli anaingia kwenye timu nyingine kula anapigwa mawe, mara machupa, mara nini, sio vizuri. Hiyo ni Pendekezo nyingine ambayo nimeomba. Na jambo lingine ambalo labda naweza nikashauri kwa upande wa shirikisho ni swala la usajili. Hii nafasi usajili shirikisho yetu nafikiri pana madhaifu. Upande wa usajili sehemu zote huwa zipo aina mbili. Kuna usajili wa wachezaji wa nje na kuna wachezaji wazawa. Ina maana usajili wa wachezaji wa nje na wazawa. Sasa hapa kambini hilo hatulijui. Ni lazima kwa tutambue hawa ndio wachezaji wazawa walioanza timu yao. Kama mimi nichukue mfano timu yangu, nina wachezaji ambao ni wazawa walioanzia hapa. Hawa ni lazima na taratibu za usajili wao. Na pia kuwepo usajili wa wachezaji wanaotoka nje, pia pawepo usajili wao. Lakini nimeshasikia lugha nyingi, ndondo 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 ndondo. Mimi kwenye kanuni sijasikia wala sijasoma kipengele cha ndondo. Na pia nichukue kwenye idadi ya wachezaji wa kigeni ambao wanaosajiliwa sasa hivi imeshavuka, ina maana shirikisho hawazingatii sheria. Sheria inasemaje kusajili wachezaji wa kigeni? Kama ni wawili tuishie wawili, kama ni sita tuishie sita. Sio kama mfumo huu ambao tuliokuwa nao sasa ndio unaleta changamoto. Unakuta timu inaingia gharama kumtoa mchezaji Uganda, Kenya, Mozambiki, Kongo, sijui wapi, kwa gharama kubwa. Hiyo ni ndondo. Ndondo ni ya ndani. Ndondo ni mimi nitoke hapa niende nipike Makere, nikipige Mvugwe, hiyo ndo ndondo. Lakini umeshatoa mchezaji nje ya nchi, huo ni usajili rasmi. Watu wanashindwa kutofautisha. Sasa yule mchezaji anavyokuja kwenye timu, kwa kuwa tumeshazoeshwa mfumo mwingine tofauti wa usajili na shirikisho yetu, unakuta anasema nini, nilikuwa nimekuja kukipiga ligi naenda, ni kitu ambacho hakipo. Mimi tu ningeomba shirikisho kwa ligi hii itakayofuata ni bora tu kwanza angestopisha kwa ukaguzi rasmi kwa swala la wachezaji, ili mikataba iheshimiwe. Tupo ovyo sana, shirikisho na madhaifu mengi na timu zetu pia zina madhaifu mengi. Huo ni ushauri ambao naweza nikashauri kwa shirikisho yetu.
Ni mengi sana ameyazungumza kocha, ni mengi sana ameyaeleza na ametuonyesha na ametuambia. Nafikiri ushauri wako kwa upande wa shirikisho umefika na ushauri wako upande wa mashabiki umefika. Kubwa zaidi, mashabiki, hizi linki zetu tukizituma kwenye makundi yenu hawataki kuziangalia. Na shirikisho nafikiri tutatafuta nafasi, tutapiga kipindi na mwenyekiti wa shirikisho ili atuambie haya ambayo kocha amesema, yeye kama yeye ameyapokeaje. Bwana, mimi sina mengi sana ya kuzungumza. Mimi kikubwa zaidi ni kumshukuru kocha tu kwa sababu amenipa muda wake mwingi sana. Wengine sijui nitasemaje. Kocha, tufunge sasa.
Ndio. Asante.
Ya mwisho kabisa ambayo uko nayo moyoni na watazamaji wa Abedi TV unawaambia nini?
Ndio watazamaji wa Abedi TV, mimi naweza nikasema shukrani sana. Tuzidi kutizama TV zetu za kambini, sio hii tu, TV zipo nyingi, lakini kwa yeye ambaye amejitolea kuja kuhoji timu ya ASKU, niseme kwamba watazamaji tuzidi kuingia, tuwape viewers ili tuzidi kusukuma soka letu lizidi kupaa, maana bila TV sisi makocha, wachezaji au vipaji vingine havitaonekana. Kwa mimi niombe tu sana mzidi kututembelea, mzidi kutupushi sisi wenyewe. Asante.
Bwana we, unamsikia kocha bwana, msikose kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ya Abedi TV Jicho la Nyumbani. Mimi sina mengi. Kwa haya ambayo tumeyazungumza na kocha, tutarudia mara tena na tena na tena na tena. Hatutoishia hapa. Nafikiri nakuwa mwanafamilia wa ASKU. Kikubwa zaidi nitakaa chemba nyuma ya kamera na kocha ili tuzungumze mengine. Bwana we, sauti ya sana maziwa, mzee wa kubandika na kubandua. Niko na mic mkononi, nyuma ya kamera yupo Shebdike. Kama gisi nilivyowaeleza, nilisoma naye huyu. Sasa hivi ni mwalimu bwana. We, chao.